Wake. Nataka kushukuru wale wote ambao wameacha shughuli zao kwa ajili tuje tumsindikishe mwenzetu ambaye amelala. Mungu wa amani awape neema na hata nguvu. Poleni sana, ni kwa sababu nyenyekevu kule nje na pia kanisani. Na Mungu apewe utukufu.
Sema salama.
Jua nyinyi ni watu wazuri na mtasimama na hiyo familia, maana ninajua mkitoa sauti huko nje ya hii familia, huyu mtoto aweze kusoma na yule mwingine, na mama huyo asiteseke. Mtakapo
Pigie makofi mtumishi wa Mungu. Karibu sana Bishop.
Inuka peke yake, na ninajua kwamba Mungu wa mbinguni atawabariki hii familia.
Christian Church ndiye mwanzilishi wa Power of Grace. Karibu sana dadi.
Amen.
Bwana naye Bwana atapokea sifa na utukufu. Ambia jirani yako ni wakati wa neno.
Mani okuo nĩtũkainaga nyĩmbo njega o iria cia andũ arĩa atheru.
Wa Jesu nĩtũgacemania okuo. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Thank you. Karibuni waimbaji.
Hakuna Mungu kama wewe.
Wewe hakuna Mungu kama
Tikaigua ruo rĩngĩ igũrũ.
Nusu wakati Na tena watakapokuwa wamekwisha.
Na nusu wakati.
Njui ndiye alikuwa msaada wa hiyo nyumba, hata kama alikuwa na shida yake, kwa maana hata nyumba alikuwa amefungiwa pahali alikuwa anakaa, lakini alikuwa msaada kwa mamake. Na sisi kama wakaji wa Kinangop tungetaka haki itendeke juu ya huyu mtoto, kwa sababu kusema kweli yeye kifo ilimkuta hivyo tu, na kwanza hatuna nguvu, ndiposa hata tumemlaza upande huu wa Kiambu, kwa maana hakuna shamba huko Kinangop yao ambao tungemuweka hapa. Tukaona sense ya kumweka huko, tutaenda kununua tu kaburi, kaona tu tumweke upande huu. Sio tu haikuwa mapenzi yetu, lakini kwa vile hatuna nguvu, huyu ni mjane, ana watoto wengine na ni watu ambao wamepitia katika changamoto kubwa sana. Tarajia tu haki itendeke na tuone mtoto wetu hajapotea hivyo tu. Labda tuambie na serikali, hii ndio matokeo na hii ndio jukumu ambayo serikali itachukua ili huyo mtoto asipotee hivyo.
Kwa njia ambayo iliuawa, tungeomba wizara au ile idara ya ujasusi iendelee kufanya upelelezi, na tumeona wameenda wamepiga hatua mzuri, na ndiposa tupate haki ya Bwana James Kinyanjui ambaye alikuwa ni fundi wa kujitolea na kufanya kazi alikuwa na bidii sana. Kwa hivyo ndio tungeomba. Kwa hivyo siku ya leo kama kaunti ya Kiambu kupitia usaidizi wa Gavana Nyoro tumeanza kusaidia na familia na 100,000, na tutaendelea kuona vile tutasikiliana na mama. Najua ameachwa na watoto wawili wadogo ambaye tungemsaidia ndiye tuone amesimama kidogo. Nisa na wale hata wanafunzi na kama hii tunaonanga hawa Al-Shabaab ambayo wanaambianga watu hata mkijilipua itakuwa na tuangalie vijana wetu wakati wanabadilisha mienendo, ndio tuweze tuwe karibu na wao, Ndio tukiona wakibadilisha mienendo tujue mambo ambayo ni nzuri, kwa sababu nilikuja kuona kijana ni kama alikuwa amejitenga, ni kama alikuwa anakaa peke yake, na pengine alikuwa na mawazo mengi ambayo ingewezekana kujulikana kitambo. Lakini vile tunasema kwa jamii yetu ni sasa tukae na vijana wetu, tuwapatie wasia mzuri na tuongee na tuzungumze na wao, ndio tuweze kuwajua sana.